Sasa na wewe kama unataka mfuate mjomba wako ukamuulize, utajua mwenyewe.
Ha, mamdogo, kila mtu nagombana naye jamani.
Ah, nawe usinivuruge bwana. Ah.
Oh, kinanielemea matatizo yangu najua mwenyewe, Mungu Baba ndo anayenilea. Sasa nifanye nini? Oh, kila jambo baya baya si linatufika, tuna shida gani? Ulugu pirika, labda tumemkosea, tumemkosea wanga, umemkolea, umemkolea, tunaishi kwa uoga, uoga.
Mwanangu Ndime.
Abe baba.
Nimekuleta huku ili haya nitakayoyafanya hapa wewe ndio unipe uthibitisho kwamba ni kweli ama si kweli huyu ndio aliyomchukua Suzana. Sawa?
Sawa.
Shika hii. Kamata mikono miwili. Alao mamu na Samu kama wanakaju njanu kabasu. Matu wayu watu wanakaju na maji wapo, samaku wapo. Ayu wapo watu wanakaju wanafanya mambo yao kabasu wapo. Talayu, talayu.
Hey baba, hii ndio yeye huyu Hadija. Ndio yeye baba alomchukua Suzana.
Ndio huyo. Ni kweli mwanangu. Nyangemba hana binti mwingine zaidi ya huyu.
Jamila, kama nilivyokuambia jana, hacha mimi nikamsaki Kisofa, nikimpata nimwambie ukweli kuhusiana na Kunde, maana maneno alinitolea Kunde jana sijayapenda. Sio kama yamenitisha, sijayapenda tu.
Ila sikia nikwambie, unavyoenda huko uwe makini. Usije ujeuri wako wa nyumbani ukauleta na huko, ndugu yangu utaumia. Huwezi jua Kunde kajipangaje mpaka anakuletea hivyo vitisho vyote. Kwa hiyo uwe makini ndugu yangu. Oho.
Hivyo wewe ndugu yangu, kati ya mimi na Kunde uko upande upi ndugu yangu?
Sipo upande wowote.
Kwa ni kweli itakuwa yeye ndio aliyechukua.
Baba, alafu kwa nini sijui binti anatufuatilia sana? Eh? Alafu kwa nini amchukue Suzana bila hatia? Baba, nakuomba sana, fanya liwezekanalo ili umrudishe Suzana, maana mimi nishamisi mdogo wangu.
Hili la kumrudisha Suzana niachie mimi mwanangu. Pumba Lingala, mzee sugu niliyokubuhu, kwa uwezo wa dume la kosi, Suzana atarudi na hawa sitowaacha salama. Wanaolitafuta watalipata. Na nikwambie tu mwanangu kwamba hii vita ni vita kubwa sana, tena ni vita ya kishirikina. Sasa kama wao wameanza, na mimi nitamaliza.
Sio Simba sio Yanga.
Sasa ukaona wapi mtoto mdogo anamwambia dada yake we ni mjeuri? Hivyo hauna adabu eh? Na umeanza kuvuka mipaka wewe.
Sikiza dada, nikwambie, ukubwa namba tu. Naweza nikakushauri, ushauri wangu ukawa maana tu kuliko hayo maamuzi yako. Wewe kwanza umeingilia mapenzi ya watu, ilibidi uwe mpole utulie. Sasa maneno unaomletea Kunde, sio na wewe anakupa vitisho, unamtishia mwenzako yule ana hasira zake, mapenzi yanauma. Sasa sikia nikwambie, kama utaleta ujeuri wako kule, ukifanya chochote mie sipo.
Umeuona huu mto? Huu mto tunaumiliki sisi katika ukoo wetu. Kila kinachopita hapa lazima sisi tukijue. Ipo siku nitawaleta mje muogeoge hapa, halafu mikosi, balaa, nuksi zote zinaondoka. Waliokufanyieni hao vishakunaku hao.
Sawa baba.
Sasa mimi huyo Kunde simuogopi na sitakuja kumuogopa. Na nikisema kupigana na Kunde Mimi sipigani naye, mimi nampiga na mkumuta kwa mwili gani aliokuwa nao kunipiga mimi. Nampiga sawa sawa. Ila sijafikia mapenzi yale kupigana kwa sababu ya mwanaume. Mwanaume mwenyewe kisofa. Ah, kisofa nani? Pana wanaume kibao hapa. Chana mimi wewe. Mimi naenda huko huko. Tukikutana, tusipokutana yanajua Mungu.
Yes. Kumbe sitotumia nguvu nyingi sana kumfitinisha dada na Kisofa. Amesema kwamba hajampenda kihivyo. Nimeipenda.
Cha kufanya hapa sasa hivi nimeshamjua huyu, hanisumbui kichwa. Twende tukaachane pale njia panda, urudi nyumbani ukafanye shughuli za nyumbani, mimi niache niende kwenye shughuli zangu. Na hili jambo nalianza leo hii hii kulifuatilia. Twende.
Gede vipi mwanangu? Maana jana nimefika mtaani nimeona kimya kama hamna kitu. Alafu nimekuangalia katika mazingira sasa hivi sijaona ile. Ulikopo wapi kwanza jana?
Ah, Bwana Zungu, jana nilikuwa na kipengele na kirekebisha. Kama unavyojua kwamba dada yangu ni mgonjwa, yupo katika hali ile pale. Kwa hiyo alitokea mtaalamu jana ambaye alijitolea kunisaidia tiba ya dada yangu, na sijawahi kumuona kabla, lakini kumbe yule bwana mganga ana ujamaa na familia yetu, yani alikuwa na ujamaa na baba yangu kabla ya kufariki.
Ah, kipenzi Kunde, unarudi rudi vipi? Unaingia ingia vipi hapa kijijini hujanipigia hata simu? Kweli ndio mapenzi yako hivyo? Je, umekuja yani unamaanisha kwamba mimi ni mwizi? Je, umekuja unamaanisha nini mpaka kuja kimya kimya kuja kunifanyia hivi mpango kama wa supply?
Hivyo Kisofa, kwa hiyo ulitegemea mimi nikae huko mjini miaka yote hiyo ili wewe ufanye mambo yako, si ndio?
Mambo sasa. Hivi wewe mtoto mweupe mimi nikupendaje wewe?
Kwa hiyo imekuwa ni bahati ya mtende kwangu au nimeokota dodo kwenye mpera. Ila yule mzee yule siku ambaye ulikuwa umemkunja, yule ndo sababu na ndo chanzo cha matatizo ya dada yangu.
Yule mzee kumbe mzee wa busara, au sio?
Zungu, yule mzee ni piloti, yani anapaa anarusha ndege kila aina ya kiwanja. Hana sehemu au hana limiti ya kutua hapa au ya kutua pale. Ni mtu mbaya sana. Ila sasa nachokuasa, yule mzee si mtu mzuri bwana Zungu. Kaa naye mbali kabisa, maana anaweza kutumia lijini au kiumbe chochote cha ajabu. Anasifika kwa sifa mbovu mbovu katika kijiji hichi.
Wewe rangi ya mtume hiyo, mimi nikupendaje? Unataka wewe eh? Yaani mimi mwenyewe ulivyokuwa haupo, kiroho kilikuwa kinanisonona, sikai kwa raha. Yaani nikisikia nyimbo kama naimbiwa mimi, sijui umeelewa. Kwa hiyo ulivyokuwa umeondoka, nilikuwa napata shida, nazomewa, huyo hakaina mwanamke huyo, nikipita huku huyu anasema hili, nilikuwa naumia kipenzi changu. Kwa hiyo kuondoka kwako wewe mimi sijapenda, sijafurahia, ila udidi wako wewe ndio umenichanganya. Je, umenielewa hapo?
Baridi mimi nisumbui. Kwa sisi anaendeleaje lakini?
Natushukuru Mungu, dada yangu Nyakindole yupo safi tu na ana ufueni kwa sasa hivi. Nimemwacha nyumbani pale, yupo na mtaalamu, yupo mtaani pale pale. Kwa hapa nilipo nina amani, ndio maana mpaka nakuja nakaa kama hivi kani tunaongea nikiwa nimejiamini, yani yupo katika usalama ambao uko sahihi.
Kubwa kumwomba Mungu. Kwa hivyo mwanangu baridi. Fresh mwanangu. Muombe sister apate mazingira fresh. Arudi katika hali ya zamani, Mungu atambless.
Ah, kula ganzi meza kofta bwana Zungu. Unajua ipo vipi? Yaani kuna stage nakaa nafikiria na waza nirudi enzi zetu zile za zamani za Zungu na Gede, Zungu na Gede. Yaani kwamba amekabwa mtu kachinjwa kapigwa shoka, ametolewa pua katolewa utumbo tumemeza pua. Yaani natamani zile enzi zirudi, lakini sasa da.
Kwambia Gede kula msondo rudi kama zamani, ukajifanya wewe shehe, ukaenda kunani, yani ukajifanya wewe sawa tano, yani wewe zako mpole. Rudi katika enzi zako za zamani afu utafurahi. Nimekwambia kila msondo mwanangu ile ile mwanangu. Yaani upoi. Unajua ile mzee wa busara, wewe asumbui kwako mwanangu. Sema da.
Nyonge kweli yani, lakini baridi. Nitafanya mpango.
Habari zako zote mimi ninazijua. Nafahamu kila kitu. Kwa wewe una mahusiano na Melisa.
Melisa? Suzana. Suzana.
Nini sasa? Unaongea nini?
Naomba unisikize kwa makini. Najua wewe umerudi hapa, lazima umekutana na watu ambao mimi nao tumekwazana, tumekosana. Na ndio maana wewe leo unaongea habari kama hizo za ajabu ajabu. Mimi nitembee na Melisa. Amekuzidi nini wewe? Melisa na uzuri gani wako kufanya wewe anitoe katika ulimwengu wako ani katika ulimwengu wake? Hapana, sijawahi kutembea na Melisa. Na sina mahusiano na Melisa.
Wewe Kisofa umezoea maneno maneno. Sasa huo mdomo wako nitakukomesha kwanza wewe na huyo Melisa wako.
Kunde. Atuna ndapi? Kunde. Hello. Kunde. Unaniacha mimi. Forever. Hey. Hey. Bana, mapenzi yanalazimishwa. Mambo kwa Melisa sasa. Mambo kwa Melisa ama mambo kwa Suzana? Huyu Suzana yote ndo anayataka haya. Mapenzi usisikie.
Kinanielemea, matatizo yangu najua mwenyewe. Mungu Baba anayenilea. Sasa nifanye nini? Oh, kila jambo baya baya si linatufika. Tuna shida gani?
Mzee wangu Tomba Linkara. Unajua bana, bebe na marawani lero tena kuweira maganiko gako gete ni sifa shako hakijiji aha. Uli manu natubonaga ungi gete uyo sifa shawiza kwanza nakutogirwe ulishiza yani ulikisoga gete kila mtu.
Wewe bwana wewe.
Yani Yani temaanisha geke.
unaongea nini sasa?
Yani mzee Tumba Linkara na maanisha kwamba unajua mimi utanielewa tu. Na maanisha hapa kijijini yani unasifika kwa sifa nzuri kabisa. Yani hajawahi kuonekana mtu mwingine tena hapa kijijini. Na ndio maana mimi napenda sana wewe uwe rafiki yangu. Yani mimi nakupenda sana mzee wangu.
Vipi Hadija, habari za hapa?
Nzuri, sijui wewe uko tokako.
Mimi sijambo, naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Vipi mama yuko wapi?
Kama unavyoona hapa nipo peke yangu. Mama tangu alipoondoka jana hajarudi mpaka leo. Vipi, kwani kuna shida kubwa sana?
Yaani nina shida kubwa wewe Hadija. Yaani sijui hata nafanya nini. Ila acha tu nikwambie wewe. Jana kuna sehemu nilikuwa napita pita. Kwa bahati mbaya nikakutana na Melisa. Baada ya kukutana naye tu nikamwelekeza kuwa yeye anatembea na mpenzi wangu Kisofa. Lakini cha ajabu maneno ambayo alionijibu ni ya kishenzi, yani mpaka nikaumia kabisa.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa hilo, na ujue maisha haya yanataka uwe hivi, hayataki kona kona. Sasa mimi mtu tukiwa tunaenda sawa hivi waga nafurahi sana lakini sipendi sana ile mtu kuniteta teta, kunizunguka zunguka, kunichimba chimba. Yale ndo mambo ambayo mimi siyapendi, na mtu yote anaonifanyia mambo kama hayo, huyo uwaga simuachi salama.
Toka tu nimetoka Mwanza mimi, Mwanza nimekuja hapa kijijini kwenu. Wewe ndio rafiki yangu wa kwanza, na siwezi kukupa sifa ambayo wakati naona una sifa nzuri. Alafu kitu kingine nataka nikwambie, mimi bana nilikuwa naomba tujumuishe undugu uwe mkubwa kabisa. Mimi nakupenda kabisa, unajua. Alafu mimi nilikuwa naomba nioe pale kwako bana, kuna kadada pale kazuri. Unajua bana, nani undugu utaendelea kuwa mzuri na utanoka. Na marawane nisunile na tore.
Yaani sielewi hata nafanya nini maskini.
Kunde shoga yangu, njia ya kufanya mbona ipo?
Tena ni rahisi sana. Naweza kumfanya kitu chochote kile anachokitaka.
Hadija, yani unazungumzia naweza nikamfanya chochote, yani unajua nini kuhusu mimi? Yani sijakuelewa.
Kunde, sikia nikwambie.
Kijana, unanifurahisha sana. Udugu kuendelea si jambo baya, ni swala la kawaida tu, na haswa mtu unapokuwa na watoto wa kike, sheria kuwaoza, na uwaga sichaguagi mkwe yoyote yule. Shida kwamba nyinyi Wasukuma nyinyi mnakuwa na tabia mbaya, mnapiga sana watoto wa kike. Mimi mwanangu kupigwa pigwa sitendi. Kama mnaendelea tabia zenu hizo za huko vijijini kwenu mpaka kuzileta hapa mjini, hapa wake mtakuwa hampati.
Tulia nikwambie sasa kitu kuhusu kupiga. Hivi nani alikwambia sisi Wasukuma tunapiga wanawake? Unajua mzee wangu, maneno ya watu sio mazuri. Sisi sifa yetu Wasukuma, tukipenda mwanamke tumependa, hatuna ile mpampampa ya kupiga piga mwanamke. Sisi haya ni hiyo tabia hatuna.
Mimi tangu niingie katika hiki chama cha kichawi, wachawi wote wa kijiji hiki mama kanielekeza, na we mmoja wapo. Kwa nguvu zako unaweza kumfanya chochote kile Melisa.
Hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo, ila nilikuwa sitamani kufanya jambo lolote lile bila kuja kumshirikisha mama. Ila ninavyoahidi Hadija, yule Melisa yule atajutia kwa nini alikutana na Kisofa.
Na huo ndio ujasiri unaotakiwa.
Nitawakomesha. Mimi ndio Kunde.
Labda wewe uliowasikia ni Wakurya. Wakurya wanapiga sana wanawake zao. Sisi Wasukuma bana tunatoa ng'ombe na mahali. Na kuhusu pesa, mbona sisi tunamwakikaga Wasukuma wewe? Ile toa sapampa, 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 tia hela. Tia hela. Wewe usiwe na wasiwasi kuhusu hilo mzee wangu.
Sasa huo ndo uongo mwingine huo. Nyinyi Wasukuma mko hapa mjini hapa, ng'ombe mnatoa wapi? Alafu bana nyinyi mna maneno. Bana, mimi naona nikuache hilo swala unalolisema, kama upo kweli kabisa nitakuona na tutajua tunafanyaje.
Mzee wangu siwaze bana. Afu hapa mtu unazidi kwenda, unajua linawaka sana mzee wangu. Nenda ukanifikirie.
Basi hamna shaka bana. Na nikwambie tu kitu kimoja, kama utakuwa umenyooka hivi utapata mengi sana kutoka kwangu hapa kijijini. Utafaidi sana.
Unamharu gete nakutola dune na mwako wanizunilijaga gete mimi nitaoa. Hey.
Wewe Kisofa, nataka nikuulize. Hivi wewe unataka watu wapigane kwa sababu yako eh?
Why? Kwa nini? Je, mbona sijakuelewa hapo umeneka njia panda mamilo?
Ha, unataka na mimi niwe mlemavu wa jicho kama wewe, si ndio?
Twende mdogo mdogo, unanizalilisha kispidi. Yaani unafanya hivyo, unaingilia katika maumbaji ya Mwenyezi Mungu. Kufuru yo. Usiseme hivyo. Hebu poa, unaambiwa ukiongea katika hali ya hasira ya paniki, utaongea vitu ambavyo vitavuka mipaka. Poa kidogo.
Mimi nimekutana jana na Kunde. Amenipa maneno makali. Ameniambia tu wewe unipendi, ulikuwa unanitumia tu, huna muda na mimi, ulikuwa unanitumia kwa sababu yeye hakuwepo. Alafu kanitishia atanionyesha. Atanionyesha nini mimi?
Nisikupende wewe.
Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi,